Simba hoye! Ndugu zangu, kama mlivyosikia taarifa iliyosoma, watoto wetu wamo ndani humo darasani, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika tusaidie. Vitu tulivyokuja navyo hapa ni vitu vichache sana, na hivi vitu tumeandaa kwa muda mfupi sana, lakini inaleta faraja sana kwamba sisi tulioanzisha kuleta vitu kama hivi tunawapa changamoto na wenzetu waweze kujitoa kile walicho nacho. Simba oye! Kwa kweli mkiona watoto humu ndani mtaona huruma. Taarifa iliyosomwa ni vitu ambavyo vingi vinahitajika kwa wahitaji wetu hawa. Simba oye! Tuko nyuma sana ya wakati. Naomba tu mkurugenzi asogee mbele hapo tuanze kukabidhi vitu ambavyo tumevileta. Atapokea kwa uchache tuliokuwa nao, lakini bado tupo pamoja. Ila tu sijajitambulisha kwa jina, naitwa Gulza Sabi, ni mwenyekiti wa tawi la Simba Mbarali, lakini vile vile ni mlezi katika kituo hiki. Tumeanza mbali na huyu binti ni miaka 3.5. Tulianzia katika darasa moja dogo sana, lakini hatimaye tumefika hatua hii, lakini bado tuna mahitaji mengi. Ninaomba wanachama wenzangu, wapendwa wangu, yeyote atakayejisikia hata sasa hivi alichonacho tukachangia angalau watoto wapate sukari zaidi. Simba oye! Ndugu zangu, tafadhalini, mlicho nacho kwa leo jitoleeni. Wanachama wenzangu, viongozi wenzangu, Mheshimiwa Nyoka Nyoka, umesikia taarifa hiyo? Naomba tu muda unatutupa tuweze kukabidhi vyombo hivi. Baadaye tutatembea maeneo ambayo yanaonekana tuone mapungufu na watoto wetu tuwasalimie wamo ndani. Kaganga oye! Watoto wetu oye! Rais wetu Magufuli oye! Ameiweka sawa Tanzania yetu. Uongo kweli? Barabara za kutosha, madaraja ya kutosha, shule za kutosha, zahanati za kutosha, tunasoma bure. Magufuli oye! Lazima tumsifie rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tunajivunia yeye, tuko katika amani, tukiingia maofisini heshima ipo. Uongo kweli? Akimalizia miaka 10 tuko Ulaya kabisa. Uongo kweli? Asanteni. Mimi niwashukuru sana bodi nzima kwa ushiriki wenu. Nishukuru viongozi wa Simba pamoja na wanachama wote. Nishukuru sana michango mlioitoa, hakika imewagusa ndani ya nafsi zenu, lakini najua bado kutakuwa na mwendelezo wa kuweza kuchangia sehemu kama hii. Watoto wetu wana uhitaji wa kila siku, tuwaonee huruma watoto wetu yatima. Simba oye! Tuwe na moyo wa kujitolea. Sasa kwa hatua hii tutaingia tuwaone watoto wetu na kisha tuangalie maeneo ya ili shule, kwa sababu bado kuna uhitaji mwingi. Tunahitaji kujenga bweni kama ulivyosikia taarifa inavyosema. Kwa hiyo nitaahirisha tuingie ndani tuwaone. Baada ya ziara ya kutizama maeneo yote, basi tutasimama hapo tucheze kidogo Simba, tuanze msafara wa kurudi kwenu. Simba oye! Simba oye! Sauti ndogo jamani, Simba oye! Asanteni. Leo ni Simba Day. Tumeona kwamba tuje kuwaona watoto wetu yatima, walemavu na wasiokuwa na kujiweza. Tumetoa michango mbalimbali wana Simba kuja kuwaletea watoto wetu yatima kwenye kituo chao kiko hapa Ubaruku Mwakaganga. Lakini bado kuna changamoto nyingi ya uhitaji mkubwa kwa watoto wetu. Kuna walemavu ambao hawawezi kutembea, tunahitaji wheelchair. Kuna magodoro tunahitaji kwa ajili ya watoto kulala kwenye bweni. Bado tuko katika maandalizi ya ujenzi wa bweni, lakini tunaomba msaada zaidi, serikali itusaidie kusaidia watoto wetu waweze kupata bweni kwa ajili ya kulala pale. Lakini pia kuna mahitaji mingi, tunahitaji viti na madawati kwa ajili ya watoto wetu. Sasa hivi bado wako chini. Kituo chetu bado ni kichanga sana, tuna miaka 3. Tunaomba serikali tuangalie kwa jicho la huruma tuweze kupata msaada kwa ajili ya watoto wetu. Tuna watoto 120 na tuna bodi na ipo kisheria kabisa kituo hiki. Bweni hatuna chochote, tunaomba msaada mbalimbali.
Kwa hiyo Mo, unanitizama na kuomba sana msaada wako. Rais Magufuli, unaniona, naomba sana msaada wako.